Ni ombi langu kwako, ni ombi langu kwako, mabadiliko yoyote yanahitaji hatua. Mabadiliko hayo ninayoyaomba kwako kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Bariadi, tunakubaliana na utaratibu wa mfumo wa AMCOS, tunakubaliana kabisa, lakini ombi langu kwako ni kuhakikisha na wafanyabiashara wengine waruhusiwe kununua kulingana na bei ambazo zitaenda kuwasaidia wananchi wetu wa Bariadi. Ndugu mwenezi, pamoja na kwamba Wizara ya Kilimo haijatoa waraka wowote wa kuwalazimisha wananchi wetu kupeleka kwenye AMCOS, lakini tunatambua kuna utaratibu ambao wafanyabiashara wetu ambao watanunua mazao kwa namna ambayo sio ya kimfumo, wakiwa wanasafirisha kwenda kuuza, wanaweza wakakamatwa. Tunaomba sana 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 wananchi wetu wapewe uhuru wao wa kuamua wakauze kwenye AMCOS au wakauze kwa wafanyabiashara ambao wao wataona kwamba inafaa.
Watu wa serikali mlioko hapa, tunajua mnafanya kazi nzuri, lakini kilimo hiki kama ni kunde, kama ni choroko, si mbaazi, si nini, dengu, mama zetu hawa wanalima, anavuna, anapeleka sokoni, anauza, anapata kipato chake, anabadilisha, ananunua mboga nyingine. Bado kilimo chetu katika mkoa wetu wa Simiyu ni kilimo cha kujikimu kwa ajili ya kuendesha maisha ya kila siku, sio kilimo cha kwenda kusubiri mpaka AMCOS aje akulipe. Maelekezo ya chama, hawa akina mama kwanza waachwe wafanye maisha yao ya kila siku kwa kuuza sokoni na kwa mteja wanataka kumuuzia. Nafahamu mpango wenu ni mwema, lakini katika hili tupeni muda, jipangeni vizuri na muhakikishe kilimo kinahama kutoka kilimo cha kipato cha kila siku kwa kilimo cha biashara za kimataifa.